Mwanangu, naomba chukua hekima hii, itakusaidia. Ukizingatia haya moyoni mwako, utasaidiwa na Mungu na utaanza kuingia kwenye maisha ya ushindi. Dunia haikupi kile unachokitaka. Dunia haikupi kile unachokitaka. Kile unachokitaka wewe mwenyewe ili kiwe cha kwako ni lazima ukipambanie. Watu hawawezi wakakupa unachokitaka. Unachokitaka unakipambania. Sasa sikiliza nikwambie. Watu wote unaoona wamekuwa wakubwa, watu wakuu kwenye maeneo fulani, ikiwa kwenye huduma, ikiwa kwenye elimu, ikiwa kwenye siasa, au ikiwa eneo lolote lile, watu wote walionekana kuwa ni wakuu hawakuupata ukuu pasipo kupambana. Hawakupata heshima pasipo kupambana. Ili Mungu akupe unachokihitaji, atataka angalie vitu vifuatavyo. Akili yako imemuelewaje? Nia yako ya ndani imemtakeje? Una shauku gani na yeye Mungu? Kiwango chako cha shauku cha kutaka Mungu akusaidie kikoje? Uwe na uhakika wa neno hili ninalokuambia. Mungu hawasaidii watu ambao wanahitaji wasaidiwe na watu. Mungu anaanza kuwasaidia watu ambao wamemuelekea Mungu, wamehitaji Mungu awasaidie. Nimekuambia hivi, dunia haikupi unachokitaka. Unachokitaka unakipambania. Unachokitaka unakipambania. Ile nafasi ambayo Mungu alikusudia uwe nayo huku duniani hauwezi ukaipata kiurahisi. Kama unabisha, muulize Yusufu alipowafunulia ndugu zake ya kwamba mimi jamani, nimeota ndoto, mimi ni mtu fulani. Ndugu zake ndio walikuwa wa kwanza wa kupinga kile ambacho Yusufu ameonyeshwa na Mungu. Kile unachokitaka au kipati kiurahisi. Kile unachokitaka ili kiwe kwako ni lazima ulipe gharama. Ukipambanie, ulipe gharama ya maombi, kumtafuta Mungu, ulipe gharama ya kujitoa, ulipe gharama ya kutoa, ulipe gharama ya kupata maarifa ya kumjua Mungu, ulipe gharama. Hauwezi ukataka kuwa mtu mkubwa, hauwezi ukataka kutimiza yale ambayo unayataka huku duniani na unataka usaidiwe. Yesu anamwambia yule kiwete, anasema wataka nikufanyie nini? Wataka kuwa mzima? Yule kiwete anasema sina mtu wa kunitia birikani. Yesu anamwambia nataka, unakuuliza unataka kuwa mzima? Anasema ndio. Aliposema ndio, Yesu akamwambia jitwike godoro lako uende. Kwa nini? Anataka maamuzi yako ya ndani, uchukue hatua. Mungu hawezi kukupa vitu ambavyo watu wamekuaminisha. Ili aweze kukupa unachokitaka ni lazima wewe uanze kuamini, uanze kumwelewa Mungu mwenyewe, uanze kumkiri mwenyewe, uanze kuona mwenyewe. Unasema na muamini Mungu kwamba namtaka Mungu, nataka niende kwa Mungu, nataka nipige hatua. Unakiri, unaona kwa imani, unanena ya kwamba haya ni ya kwangu, ni sehemu yangu.
Shando kasa kata rabo kariamanda. Rabo shika suruma ande ipili mala. Rapo shanda keseke liamanda. Uponyaji wa mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 au kuenda kiustaarabu, uliamua kufanya maamuzi. Bible inasema ya kwamba alizingatia moyoni mwake, akaweka kikao, akasema nitaenda nitaligusa pindo la vazi lake. Alifanya maamuzi ya uponyaji, akasema nitaenda leo kwa Yesu kwa staili hii. Hata alipokuta kuna umati mkubwa wa watu akasema hapana, ngoja nipambane, ni lazima nichukue muujiza wangu leo. Lasho kapara dia masata. Na watu walimbeba ndugu yao, wanampeleka kwa Yesu ili akapone. Ndugu yao kwa amepoza. Wakakuta umati mkubwa, chumba kimejaa, kimejaa, hakuna nafasi. Wakasema hatuna siku nyingine, tuliazimia leo tumlete ndugu yetu leo, na leo ndio apokee uponyaji. Hata kama pamejaa, sisi tutatoboa dari, tutamdumbukiza huko huko. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia, ndugu, umepona, jitwike godoro wende. Kwa nini? Aliona maamuzi, aliona kulipa gharama, aliona kujitoa. Unachokitaka hauwezi ukakipata kwa sababu ya kusaidiwa. Unachokitaka unakipata kwa kukipambania. Lazima ukipambanie. Lazima ukipambanie. Kama ulipunguza mapigano na kuamsha kwa neno la Bwana, amka, chukua silaha yako ya vita, anza kupambana tena, anza kushindana tena, anza kukamata mateka tena, anza kupenya kwenye eneo la uchumi, anza mashindano kwenye eneo la huduma, pambana mashindano ya kiroho. Hakikisha unakaa sehemu ya kiti chako ambacho Bwana alikusudia ukae, na kwa uweza wa Bwana naachilia upako juu yako. Pita kila mageti uliyokuwekea, pita kila vizuizi walivyokuwekea kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kwa moto wa Roho Mtakatifu, kakamate mateka, kakae mahali ambapo Bwana itaka ukae, kakae kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo. Nenda katawale, nenda kamiliki, tanuka na ongezeka katika